Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza ujiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Urusi na Ukraini, tunafahamishwa kuwa kituo cha Telegram cha Odessa INFO kinaripoti moto mkali kwenye tovuti yake ambapo moja ya makombora ya Kirusi yalivurumishwa. Mamlaka za eneo hilo na vyanzo vingine vinasema kuwa kombora lingine la balistiki lilipiga eneo la Odessa takriban mapema hapo jana. Kulingana na shirika la habari la utangazaji la Uingereza BBC likinukuu kituo cha INFO, shambulio hilo lilipiga karibu na Odessa, lakini taarifa kuhusu ni wapi hasa na ni zipi athari zake hazikuripotiwa. Mkuu wa utawala wa eneo hilo Oleg Kiper anadai kuwa miundombinu ya kiraia iliharibiwa kutokana na shambulio hilo. Odessa INFO inaandika kwamba pamoja na majeruhi watatu waliolazwa hospitalini walioripotiwa na Meya Traknov, kuna watu wengine wawili walijeruhiwa kutokana na shambulio hilo, lakini walipata msaada papo hapo. Mamlaka za eneo zimesimamisha habari kuhusu matokeo ya shambulio la bomu la Urusi huko Kharkov. Idadi ya waliojeruhiwa inaelezwa kuongezeka hadi watu 19, idadi ya vifo ikibakia wawili. Kulingana na mkuu wa utawala wa mkoa wa Kharkov, Oleg Synegubov, wanne kati ya waliojeruhiwa wako katika hali mbaya, wengine hali zao zinaimarika. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni wanaume 18, mwanamke mmoja. Umri wao ni kati ya miaka 20 na 60. Wanaume wote wawili waliokufa kulingana na Synegubov walikuwa na umri wa miaka 45. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.